Tushare maneno ya Mungu ambayo yatatuletea ushindi katika maisha yetu tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini uko tayari. Naamini unayo Biblia na daftari au dayari na peni kwa ajili ya kuandika, lakini msomaji wangu kule uko tayari, si ndio? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulizungumza kutambua asili, kiini cha kitu au kiini cha mtu na nguvu zake, na adui anatafuta nini, na kwa nini tunakandamizwa pia na zile nguvu za duniani. Lakini tunapoendelea kujifunza, kila mmoja ataanza kujiona yeye mwenyewe mahali alipo, na hivyo atakuwa anatafuta juhudi ya kutoka pale alipo, kwa sababu kutoka kwake ni kwa nguvu za msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu za msalaba, kwa sababu Yesu Kristo alienda pale msalabani kwa ajili ya kuhakikisha anatuondoa kwenye vifungo au kutufungua au kutufanyia ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu kile kimoja cha Hosea, Hosea 4 ule mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6.
Hosea 4 mstari wa 6 unasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe unayakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Hapo hapo rudia tena.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa umeyakataa maarifa,
mimi nami nitakukataa wewe,
mimi nami nitakukataa wewe,
usiwe kuhani wangu mimi,
usiwe kuhani kwangu,
kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako,
kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako,
mimi nami nitawasahau watoto wako.
mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza. Kwa utafiti mdogo unaonyesha bara la Afrika karibia lote, wengi walikuwa wanaabudu mizimu badala ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wengi wakajikuta wako kwenye vifungo na wakajikuta watumwa. Hata kama huyo mtu amesoma kiasi gani, lakini bado anajikuta yuko mtumwa kwa sababu ya mambo yaliyofanywa hizo siku za nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiomba na watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Wako watu Indonesia huko mbali kabisa, lakini tunaona wana miungu mingi sana. Wako watu Kameruni, tunaona kwamba nikiomba nao ni miungu mingi inalipuka. Wako watu Kongo, lakini tunaona ni miungu ile ile ambayo watu wengi wa Afrika zima karibia ilikuwa inaabudu mizimu. Ninaposema hivi unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ulipozaliwa kuna mahali walikupeleka, kuna mahali walisema maneno, kuna mahali walienda kutoa sadaka. Kwa hiyo hata kama huyo mtu amesoma kiasi gani, bado anakuwa mtumwa. Unasema mchungaji, unasema nini? Nasema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujamuona daktari kabisa kabisa, amesoma kabisa na anajua kabisa kwamba pombe inaleta madhara ya ini, lakini anakunywa. Hujaona?
Bwana Yesu asifiwe. Hujaona anavuta sigara wakati anajua kabisa ndani ya sigara kuna nicotine ambayo inaenda kuangamiza mapafu yake na ili asiishi muda mrefu. Haujaona anafanya hivyo vitu? Wewe unafikiri kitu gani kinamwendesha wakati anauelewa mkubwa, amesoma, ana ufahamu mkubwa? Mungu anaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hazungumzi maarifa haya ya kawaida. Haya maarifa mtu anaweza kuwa nayo akafanya chochote akafanikiwa, lakini anazungumza habari ya maarifa. Anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, na mimi na nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu tena. Umeisahau sheria ya Bwana, nami nitawasahau watoto wako. Nikasema jana kwamba watu wengine wanapita kwenye mapito, si kwamba wao walikosea, wamelisi yale makosa kutoka kwa mababu zao. Na kumtafuta Mungu, hatumtafuti Mungu juu juu, tunamtafuta Mungu serious, kwamba unaamua kuacha jambo moja ili mjue Mungu wa kweli, ili Mungu akuweke huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu, Biblia sura 22 mstari wa 21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kumjua sana Mungu kutakusaidia kukutoa katika vifungo mbalimbali, na Mungu atapata nafasi ya kusema na wewe, na Mungu atapata nafasi ya kukuelekeza na kukuonyesha kwamba maisha uliyo nayo tatizo lake, kiini chake cha kusababisha uwe hivi, chanzo chake kilitokea pale, lakini ni pale utakapokuwa umemjua Mungu sawa sawa. Haleluya. Sisemi humjui Mungu, lakini tunajifunza. Mungu anataka tumjue. Na Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu wako watu kwa siri huwa wanafanya vitu, na anajiuliza kwa nini ninafanya hivi wakati nimeokoka, wakati nimemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa sababu kuna nguvu nyingine inamsukuma afanye kwa siri hayo maagano, kwa sababu kuna watu walifanya na ile roho haijawahi kuondolewa, haijawahi kukatwa. Kwa hiyo na yeye anajikuta anafanya vitu hata kwa siri, au mpendwa simuone, mzee wa kanisa simuone, kiongozi wa vijana simuone, au wenyewe kwa wenyewe wanafanya kwa siri, kila mtu anafanya kwa siri, lakini ni muunganiko ambao haukutokea mbali, unapaswa kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo madhara mengi tunakuta kwamba watu wengi wanateseka, mfano vijana wengi wanateseka, lakini wanateseka kwa nini? Au wanapitia pito ambalo hawajui linatokea wapi. Kumbe sababu chanzo chake hawakijui, lakini kumbe jambo hilo limetoka mbali sana. Kwa hiyo tunahitaji kumjua Mungu ili tuweze kutoa kila mtu mahali anapopitia, pamoja na kwamba amefanya vizuri sana darasani katika elimu yote na anafanya kazi vizuri, lakini kuna jambo linamsumbua. Hilo jambo kuna kini chake kinapaswa kushughulikiwa ili kiondoke, ili tuweze kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wangu wanaangamia. Kwa hiyo tusipojua njia, tusipojua chanzo, tusipojua sababu, watu wataendelea kuteseka. Lakini ili tusiendelee kuteseka, lazima tujue chanzo ili tukibomoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuangushe. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Tutaona jambo hapo. Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Waamuzi 6:1 inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidian muda wa miaka 7. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda Shamba, Wamidiani wakawakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitweza sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Nao wana wa Israeli wakamlilia. Lakini chanzo cha kupigwa, chanzo cha kuachilia maadui waende wakawashambulie, kwa sababu walimwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Walimwacha nani? Bwana. Tunaona wakachukuliwa mifugo yao, wakalima mashamba yakaharibiwa, kila walichokifanya kilichukuliwa. Lakini chanzo chake kimetoka mbali sana. Anasema Waisraeli walitwezwa sana, lakini wakaja wakashtuka baadaye wakamlilia nani? Bwana. Katika mambo tunayopitia tunahitaji kujua, na ili tuweze kutoka tunamhitaji Mungu ili atuondoe pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, tuendelee.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami nikawafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwamuri uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi
Mali yake Yoashi. Ehe.
Mwabiezeri na mwanawe Gideon. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Bwana yuko pamoja nawe, ee shujaa.
Gideon akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe umeokoka, kuna maswali unajiuliza, hivi kweli nimeokoka? Hivi kweli mimi nimeokoka? Yaani unajiulizaga sirisiri ndani yako kwa yale unayoyapitia ambayo unayajua mwenyewe. Hivi kweli mimi nimeokoka? Huyu Yesu anayemsema, huyu Yesu anatenda kweli? Mbona ninapitia haya mambo? Gideon anapepeta ngano, anaijaza kwenye magunia, anashuka nayo kwenye mahandaki. Lakini malaika wa Bwana ameenda kukaa kwenye ile ngome ambayo mzee Yoashi huwa anaisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee nani? Mzee Yoashi. Mzee Yoashi inaonekana kwamba ndicho chanzo cha mateso ya Waisraeli. Mzee Yoashi ndicho chanzo cha mateso ya Waisraeli. Nisikilize vizuri. Inawezekana kuna mateso kwenye familia. Inawezekana kuna mateso kwenye ukoo. Inawezekana kuna mateso kwenye hiyo jamii. Lakini kwa sababu unanisikia wewe, Mungu atakutokea ukaikomboe hiyo jamii. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja hivyo hivyo ulivyo na uwezo wako, Mungu atakuletea uwezo mpya, atakupa nguvu mpya, atakuamini ili ukawatoe watu kwenye mateso. Atakuamini ukawatoe ndugu zako kwenye mateso. Amekuamini wewe mwenyewe utoke kwenye hayo mateso.
Lakini tuelewe neno la Mungu, kitu gani kipo mbele yetu? Mzee Yoashi alikuwa ni mtu wa aina gani? Babu yako ni mtu wa aina gani? Baba yako ni mtu wa aina gani? Mama yako ni mtu wa aina gani? Biblia inasema, weka kituo pale, tutaendelea. Biblia inasema kwamba mtoto anakaa kwenye kiuno cha baba. Biblia inasema mtoto anatoka kwenye kiuno cha baba. Kwa hiyo kama baba, hata kama alikuwa ni kijana, alikuwa anazunguka duniani, alikuwa akienda huku na huku. Pia alipokuwa akiingia kwa mganga wa kienyeji, manake alikuwa anaingia na watoto wake. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaingia na nani? Na watoto wake, na watoto wote wamekaa kwenye kiuno cha baba. Sasa kama usipojua, unajuaje kupona? Tutapataje kupona tusipojua wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekwenda msalabani kwa ajili yako mimi na wewe. Lazima tujue njia. Kuna nini? Tumeokoka kweli, umekiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini mbona una struggle sana? Yaani wokovu unakuwa kama mzigo. Wakati amesema kwamba wokovu wala si kitu kizito, neno langu si kitu kizito, si mzigo, ni neno jepesi sana na liko karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona wokovu ni mzigo, unaona wokovu ni mzigo. Hata kwenda kanisani inawezekana unajivuta, unajisukuma. Hivi unajua kwa nini unajisukuma? Kwa nini unajua huendi kwa furaha? Iko miungu imesimama, inahakikisha husababishi watu wengine watoke au wewe mwenyewe usitoke. Pamoja na sifa zote unazoweza kuwa nazo, lakini ile miungu haiogopani. Jana nilisema kwamba shetani ni kama nzi, anaingia ikulu bila kuuliza walinzi, anadandia kwa mheshimiwa na yeye anaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji, tunamtaka Mungu tumfahamu tunaposherekea siku ya kufufuka kwake Yesu Kristo, tujue maana yake ili tusisherekee tu kama watu wengine. Haleluya. Anapofufuka na sisi tukombolewe kweli kweli, huku ndani tupate mabadiliko. Tunahitaji kushughulikia mambo ambayo yalitengenezwa, ambayo yamekamata vizazi vyetu. Unaona kwamba hii watu wametengeneza kama kitu cha familia ambacho kinachokula watu, kinatengeneza. Wengine wametengeneza magonjwa kama ya kwao, wameona kwamba haya ni magonjwa ya familia yetu, kaka yetu aliondoka namna hii, dada yetu aliondoka namna hii, hata mama aliondoka hivi, hata bibi alikuwa namna hii, lakini wamechukua kama neno zuri, lakini wasijue kama ni nini, ni roho. Yesu Kristo alisema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Yesu alisema alitoa umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu hauna uhalali wa kuwa navyo. Mkiri mwenyewe, uliyemwamini mwenyewe, aliyekwenda pale msalabani, yeye alibeba mambo yote kwenye mwili wake, akayabeba ya kwako ili wewe usipite kwenye hizo njia. Lakini shetani anajaribu na yeye kuhakikisha anawachanganya watu, anawavuruga watu wasije wakapata maarifa yanayoitwa maarifa ya Mungu, maana wakipata maarifa wataokoka. Lakini tumesema kuokoka ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaokoka na tumeokoka na tutaujua kweli na kweli itatuweka huru na tutakuwa huru kweli kweli. Andaa moyo wako, endelea kuweka moyo wako vizuri, endelea kupokea chakula kisichokuwa na kinai ambalo ni neno la Mungu, na ngome zitaanguka kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu, Biblia inasema neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo. Kwa hiyo shetani ana shughuli, kwa sababu neno la Mungu utakapoliruhusu ndani yako, neno la Mungu utakapoliruhusu lipenye kila mahali, litaenda kukufungua na kukuweka huru kabisa. Haleluya. Mzee Yoashi alikuwa ni mtu wa aina gani? Mzee Yoashi alikuwa ni mtu mwenye nyama kama mwili wa kwako na wa watu wengine. Pia alikuwa na watoto. Lakini mzee Yoashi alisimamia madhabahu na walikuwa wanatoa na sadaka. Haleluya. Wapo watu wanashikilia mila zao, wanasema huu ndio utaratibu wa kwetu.
Usipofanya utafanyaje? Inabidi tu mimi naagizia tu, lakini mimi siendi, lakini umeenda. Ukishasema unatuma, unatuma ila uendi, maanake Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Haleluya. Maanake lile jambo umesababisha lifanikiwe, umeshiriki hiyo miungu, na kwa sababu umeshiriki kwenye kampeni ya kuiandaa hiyo miungu, lazima ikufunge. Sasa utapata maarifa ili uachane, hata kama kuna watu wanasemaje, wewe mruhusu Mungu. Biblia inasema kwamba unamsikiliza Mungu, unamsikiliza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa itatupa hatima ya kuchagua kipi ukisikilize. Utamsikiliza Mungu au wanadamu? Utawasikiliza ndugu au utamsikiliza Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akisema usichangamane, usifanye hiki, manake usifanye, kwa sababu kitakuingiza kwenye mtego. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza na watu ambao wako wengine walisema kwamba mimi natuma tu hela, nyinyi mwende wenyewe, ila mimi huko siende, lakini umeenda. Mimi natuma tu hela, mnunue mchele mpike, mimi siji, lakini umefanya. Umeingia kwenye lile agano. Kwa hiyo watu wameingia kwenye maagano mengi, wanateseka bila wao kujua, na zile roho huwa zinainuka. Unaweza ukakaa, unaweza ukataka ufungue biashara, ile biashara lazima ife, haiwezi kuendelea. Upinzani unaweza ukatokea mkubwa, ukashangaa kuna vitu vinasambaratika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maagano yalifanyika. Unajaribu kufuga, kuweka hiki, unashangaa vitu havisimami. Kwa nini? Kwa sababu kuna upinzani ambao haukuruhusu wewe kupata hivyo vitu. Na saa nyingine ukiangalia pengine ukoo unasema, ah, ukoo wetu ndo wa hivi hivi. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba leo hakuna wa hivi hivi, sisi tuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa hivi hivi. Kuanzia sasa unaposikiliza utapata mpenyo katika jina la Yesu Kristo. Ukapate mpenyo ofisini katika jina la Yesu Kristo. Ukapate mpenyo kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Ukapate mpenyo kwenye uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kama amesema alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Alifanyika mgonjwa ili wewe uwe mzima. Alifufuka kutoka kifo na mauti ili wewe usije ukapotea. Watu wa Mungu, tumuelewe Mungu vizuri, na neno hili la Mungu litatusaidia. Tutaponya vizazi vyetu. Utaponya watoto wako, utaponya wajukuu zako, utaponya vitukuu. Leo ukikaa vizuri wewe, watoto wako watakaa vizuri. Watoto wako wakikaa vizuri, wajukuu zako watakaa vizuri. Wajukuu zako wakikaa vizuri, vitukuu vitakaa vizuri, na vile vingine vinavyokuja vitakaa vizuri. Bali hilo taifa sasa au huo ukoo utaendelea kung'aa na Mungu ataonekana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mwendelezo, mnyororo. Hao watoto lazima watengenezwe. Wanatengenezwaje? Iko damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani, inanena mema, na hiyo damu itanena mema na kutukomboa dhidi ya vifungu mbalimbali ambavyo walituingiza, walifanya kwa sababu walifikiri wanatenda wema, kumbe walikuwa wanaingia kwenye vifungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samson alifikiri anamsaidia Delila, kumbe Samson alikuwa anaenda kutobolewa macho na akaingia kwenye mateso, ndio kifo chake kikamkuta. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikatokea kama vizuri, lakini mwisho wake sio vitu vizuri. Kwa hiyo lazima tuelewe neno la Mungu ili liweze kutusaidia. Haleluya. Tuendelee dada.
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Yako wapi matendo yake ya ajabu
waliotuhadithia baba zetu,
waliotuhadisia baba zetu?
wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huku
Si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
kutoka Misri? Ila sasa ametutupa
Ila sasa ametutupa. Kama unavyoweza kusema Mungu ameniacha, mimi simuoni Mungu, nimeomba sana. Wako watu wanasema nimeomba sana, huyu Mungu sijawahi kumuona. Hata watu wengine ukisema umeomba sana, ndipo sasa watu wanapoibuka wengi wanakuja kukufuata na kukupa ushauri wa kwao, wanakuambia twende ukajaribu, huku kuna hiki, huku kuna hiki. Kumbe ukienda unaingia kwenye kifungo, Unawaingiza watoto wako kwenye kifungo, unaingiza wajukuu zako kwenye kifungo, unawaingiza vitukuu kwenye vifungo, wewe bila kujua. Kwa sababu mateso ya watu wengi sasa wanateseka, wale waliosababisha hawapo, na wengine hawana mtu wa kumuuliza. Kuna watu wanapata neema ya kumuuliza mtu, lakini kuna wengine wakimuuliza mtu, huyo mtu hasemi alichokifanya kwa hao watoto. Mimi nakutana na watu wengi hawasemi. Kwa neema ya Mungu azungumze Mungu, yafunguke tujue kwamba ni nini huyu mtu alikwenda wapi. Na wenyewe wanasema alikuja mwenyewe mama yake akatukabidhi, alikuja mwenyewe baba yake akatukabidhi. Kwa hiyo huyu ni halali naye, sisi hatutoki, sisi hatumwachi, sisi tunataka awe maskini, sisi tunataka asifanikiwe, sisi tunataka asiwe kitu fulani, sisi tunataka asipande cheo, sisi tunataka kwao asionekane mtu wa namna hii aliyeendelea, kwa sababu haiwezekani, haijawahi kutokea nini. Lakini kuna mtu alifanya mambo kwa ushauri usio sahihi. Haleluya, haleluya. Sasa hivi tunataka sasa, unapojifunza lengo, tunataka twende tukabomoe. Tutakapokwenda kuvaa, tutaanza kama vita, mapambano, kila mtu atavunja hiyo ngome yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngome sio kitu kirahisi eti. Ngome imejengeka, mtu ameamini, hata mtu ameokoka, lakini bado kuna chenga anazipiga, bado anajaribu kwenda kufanya vile vitu, kwa sababu kuna ngome ndani. Inakwambia wewe nenda tukasali. Lakini kidogo mtu anachoropoka, anaenda anafanya, mchungaji hajamuona, nani hajamuona, anaendelea. Lakini kumbe hajui anajiingiza kwenye jela, anajiingiza kwenye mkatari, anajiingiza kwenye ngome itakayetesa kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tumwelewe Mungu wetu ili tutoke. Gideon alikuwa ni mtu aliyepita kwenye mateso, taifa zima lilipita kwenye mateso, watu wakawa wanaishi kwenye mahandaki, wanatafuta suluhisho, alipatikane, lakini malaika wa Bwana anakuja, anamteua mtu mmoja, anasema shujaa. Gideon alikuwa anajiangalia kama ni mtu maskini, lakini lilikuwa ni kabila dogo sana katika ukoo wa Manase, katika Manase manake walikuwa hawana kipaumbele, lakini Mungu akamchagua mtu mdogo sana, akasema ewe shujaa. Na hapa kuna shujaa ambaye Mungu anamtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa pia kuna shujaa anamtaka ili awakomboe watu wake, ili awakomboe ndugu zake, ili akomboe jamii yake, ili akomboe taifa la Tanzania, ili akomboe kijiji, ili akomboe mkoa, akomboe wilaya. Tunamhitaji Mungu kwenye kitongoji, kwenye nyumba 10 unapoishi, lazima kukombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema nini? Nataka nikwambie hizi mamlaka zipo kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona kwamba kuna nyumba 10 na kuna mjumbe. Yule mjumbe anawakilisha mamlaka na anatawala, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo likitokea mnaenda kuripoti kwa mamlaka, kwa huyo mjumbe. Kama kuna jambo ataandika barua kwenda mbele, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mjumbe huyo huyo kama ukiingia bila utaratibu anaweza kukukana pia. Akwambia mimi sikujui, na akakataa mambo yako na pia yakafeli. Katika utawala wa ulimwengu wa roho, kila zilipohesabiwa, kama unaona kuna nyumba 10, maana yake kumbuka na adui yupo, ana mamlaka yake ipo. Kwa hiyo mfano, unaenda kununua sehemu, unanunua, unajenga nyumba bila utaratibu, unakaa, maana yake ile miungu ya pale itainuka kwa ajili ya kushindana na wewe. Sasa unafanyaje? Unashangaa kama hujakaa sawa, unageuzwa na wewe unafanana na watu wa pale walivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna miungu, ile nguvu iliyoko pale imekushinda. Unabidi ufanane na wale, ufanye kama wale wanavyofanya. Sasa kama una Mungu, kuna macho yatakusaidia ili ujue kilichoko ni nini, ili niweze kusimama na kupambana na kukishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulikuwa na nguvu, unaweza kufanya kazi, unaweza kulima, unashangaa ghafla umeingia mahali, unashangaa nguvu zote za uwezo uliokuwa unafanya zimeondoka. Unaanza kufanana na wale watu kwa sababu umeingia kwenye utawala na mamlaka nyingine ambao wewe hauna nguvu. Tunahitaji kumjua Mungu. Kweli unaweza ukakesha ukaomba, ukafunga, ukafanyaje, alafu unashangaa hakuna matokeo, lakini kumbe kuna kitu Shughulikia kenye kina operate usiku, kinafanya kazi. Unataka kuomba, yale maombi yamesilidiwa, yamefungwa katika ulimwengu wa roho, unakosa mpenyo, unashangaa roho ya usingizi inaingia. Unachukua Biblia unataka kusoma, unashangaa unalala usingizi, kwa sababu zile roho zimekamata pale. Unaomba maombi kidogo, unasema asante Yesu, umeingia kwenye neti, umelala. Kwa nini? Kwa sababu zile nguvu ziko pale, zimehakikisha haziruhusu chochote kisicho cha kwao kikatawala. Haleluya. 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 Watu wa Mungu tuchangamke. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Sasa unaingia mahali alafu unakosa maarifa, maana yake lazima ufanane nao. Na tunahitaji macho ya rohoni. Macho ya rohoni ukiwepo, hata ukiweka kichwa chako, mfano ukienda mahali ukiweka ubavu wako kulala, lazima ujue kuna nini. Mungu atakwambia tu kwamba hapa nilipolala kuna nini, kwa sababu ile ardhi lazima iseme. Kuna vitu vitainuka vitakwambia tu, na utajua unashindana na nini. Tuendelee dada.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase.
Ndiyo walio maskini sana katika nini?
Manase.
Walifanywa kuwa maskini, hawakutakiwa kuwa maskini, lakini Mungu ameamua kumtokea mojawapo kwa mtu ambaye alikuwa na ana element za kumtafuta Mungu, ya kumjua Mungu, ili awe sababisho la ukombozi kwa hao watu. Anamwelekeza sasa, wewe enenda kwa uwezo wako huo. Huyu anauliza sema, mimi ndimi mtu niliye maskini sana katika ukoo wa Manase, kama watu wengine wanavyoweza kusema, mimi siwezi, mimi siwezi kufanya hivi, mimi siwezi kufanya hivi. Mungu ametuwekea kitu cha kuweza ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuwekea mamlaka kubwa sana ndani yako. Mimi napenda sana kuwaeleza watu, hata unapoingia mahali, unaingia ofisini, hata kama unaenda kuomba kazi, nataka uende kifua mbele, kwa sababu aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninapowaelekeza watu wangu nawaambia, hey, unataka kazi? Unataka kazi? Nataka ukaingia ofisini. Nenda ofisini, awe mwanasheria au nani amekuja anataka kazi, namwelekeza aende kulingana na uwezo wake. Anapokwenda, tunapoomba namtanguliza, nenda, kwa sababu Mungu aliyoko ndani yako atakutangulia na atasafisha njia. Uliye naye ni mkuu. Kwa hiyo hizo kitu chochote utakapokanyaga pale, manake ile miungu yote lazima isalimu amri. Haleluya. Unafahamu anasema kwamba zitakapokanyaga nyoo za miguu yenu nime. Kwa hiyo akikanyaga, kwa sababu ana Mungu, akikanyaga na wale wote, kama kuna mtu yuko pale ofisini hana Mungu, manake wewe unakuwa bosi, unakuwa mkubwa, na atakusikiliza na atakutekelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua unanielewa ninachokieleza, mnakielewa? Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kwamba mji huu kila unachokifanya hakifanikiwi, lakini wewe ukiingia kitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu unaye mkuu ndani yako, kwamba kila kitu kitafanikiwa. Kwa hiyo ukiingia mahali kama ardhi ilikuwa inasababisha vitu vife, manake wewe ukikanyaga pale vitu havitakufa. Kama mifugo ilikuwa inakufa, ukifika wewe haitakufa. Kwa hiyo watu watashangaa unafuga mahali ambako palikuwa hapaelezeki, lakini nini? Watakuja kusoma baadaye, utawaambia elimu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiendelee kusoma katika kile kitabu cha Gideon. Waamuzi hiyo hiyo 6, tuendelee dada.
Nasema, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Mimi ndiye mliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiyo wewe uliyesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, Nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Nikatoe zawadi yangu, au kwa maana nyingine sadaka, nikatoe mbele zako. Ehe.
Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwana-mbuzi na mikate isiyotiwa chachu na efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwamori, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani, akaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Bwana Yesu asifiwe. Akajitambulisha kwamba mimi ni Mungu ambaye nimewatokea, nimekusudia kuwakomboa, nimekusudia kuwatoa katika utumwa wa mateso. Mmeteseka muda mrefu, kuna watu walikuwa wanakufa, kuna watu walikuwa wanazidi kuwa maskini, kuna watu walikuwa wanazidi kuwa mafukara, lakini kasema akafanya nini? Lakini Gideon tunaona na yeye akawa mwepesi, akajiconnect na Mungu, akajiunganisha na Mungu, akasema baada ya kutoka akasema kama ni kweli nisubiri hapa nilete zawadi yangu, nilete sadaka yangu. Naye akafanya haraka haraka akaileta, akampa maelekezo. Aliponyoosha ile fimbo, moto ukatoka ukailamba ile sadaka, malaika akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona namna jinsi ya ukombozi usivyokuwa simple sana, unahitaji process ili ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna vitu unatakiwa. Unaona Gideon anakutana, wana mazungumzo yanaendelea namna jinsi ya kuwaponya, na yeye Gideon anataka pokee maelekezo namna ya kufanya ili aweze kuwatoa ndugu zake kwenye mateso na yeye mwenyewe atoke kwenye mateso. Kuchimba mahandaki sio kitu kidogo. Kuchimba mahandaki sio kitu kidogo. Mnaishi kwa wasiwasi, mnaishi kwa mashaka, mnajificha, mnakula chakula kwa wasiwasi, mnakula kwa mashaka, hamna uhakika ya mambo yanayoendelea kwamba kesho itakuwaje, sijui dakika ngapi zitakuwaje, lakini mkombozi amekuja, naye ni Yesu Kristo. Amemwaga damu yake pale msalabani. Na leo tunaposema kwamba tunasherekea Pasaka, Pasaka maana yake nini? Pasaka, Yesu Kristo amekuja kutukomboa na utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwana wa Mungu, nataka uelewe neno la Mungu ili likufungue, likuweke huru. Ehe, twende.
Nasema Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso.
Ndio.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa.
Amina.
Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu mahali.
hapo, akaiita jina lake Jehova Shalom.
Ehe. Jehova Shalom.
Hata hivi leo iko huko. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako.
Sasa tunaanza sasa kuelewa, tunaelekea kule kwenye kiini. Bwana Yesu asifiwe, cha matatizo. Baada ya kufanya haya yote Gideoni, Mungu hakumtokea hapo kwanza. Unaona, baada ya kufanya haya yote, hizi process alizozifanya, Mungu sasa akamtokea usiku, si ndio? Twende, akafanyaje? Ikawa
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako,
mtoe ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa pili wa miaka 7, sawasawa na mateso yao,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya baba
ukaiangushe madhabahu ya baba yako
alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo,
aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo,
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii
juu ya ngome hii kwa taratibu zake.
kwa taratibu zake,
Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa
ukamtoe ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Tunataka tuelewane hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Turudi tena pale kwenye usiku. Ikawa baada ya kumaliza, huyu Gideon akasema, akapaita pale baada akasema Jehova Shalom, maana Mungu wangu ni wa amani. Mungu ameniletea amani. Bwana Yesu asifiwe. Tunamzungumza Mungu ambaye ametuletea amani kupitia Yesu Kristo. Mungu ametuletea amani. Gideon anasema Jehova Shalom, Mungu wa amani.
Amen.
Mungu sio wa kuangamiza, Mungu ni wa kuokoa. Na Mungu amekuja kutuokoa. Mungu hakuja kutuangamiza, watu wa Mungu. Nataka nikwambie kwamba unapoona mateso sio mpango wa Mungu. Mungu hakuja kututesa, Mungu hakuja kutuangamiza. Hakuna mzazi anaweza kumzaa mtoto wake akaanza kumpiga rungu, hayupo. Na kama tutaona mtoto mzazi anampiga rungu mtoto wake, tunajua huyo amekuwa chizi, amekuwa kichaa. Hakuna mzazi anaweza kumzaa mtoto wake aanze kumpiga marungu. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi anapomzaa mtoto wake anamhendo, anahakikisha yuko salama wakati wote. Anahakikisha mahali anapokuwepo yuko salama. Anahakikisha mahali anapocheza yuko salama. Anahakikisha anachokula ni chakula salama. Anahakikisha anapolala ni mahali salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi hawezi kumchukua mtoto wake akamchanganya lale na mabata, hayupo. Mzazi ambaye yuko makini anahakikisha mtoto wake yuko salama siku zote za maisha yake, na kama akisikia sauti za mtoto analia, huyo mzazi ni wa kwanza kukimbia kuhakikisha mtoto wake yuko salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo, Mungu Baba, aliona sisi tu wa thamani sana, hata akakubali akamtoa mwanaye wa pekee ili ahakikishe tunapata amani. Anaposema kwa kupigwa kwangu nyinyi mliponywa. Niliamua kuchukua umaskini ili nyinyi muwe matajiri. Niliamua kuchukua huzuni zenu ili nyinyi muwe na furaha. Kuna vitu lazima ujenge hoja. Hii huzuni inatoka wapi wakati umeokoka? Lazima ujenge hoja. Huwezi ukaikumbatia huzuni ukakaa nayo ukafikiri kitu cha kufurahisha. Yesu aliichukua, wewe unainyang'anya kwa Yesu, unaichukua iwe ya kwako. Hebu achana nayo hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua furaha ambayo Yesu ametuletea.
Amen.
Chukua amani ambayo Yesu amekuletea.
Amen.
Kuna vitu vingine usikubali kukaa navyo, vikemee, viondoke mbali. Lazima tukavunje hizo madhabahu walizozitengenezea. Hata kama walitoa sadaka, tutazivunja. Haleluya. Watu walikuwa wanaamka saa 10 kabla hawajaenda ofisini, wanaenda kutoa na sadaka kabla hawajaenda kazini. Mpaka sasa hivi kuna watu pia hata wanafanyaga kwenye miungu yao, kabla hawajaenda ofisini wanaenda kutoa sadaka. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba siku hizi kuna makanisa kabla watu hawajaenda kazini wanaingia ofisini, kanisani kumshukuru Mungu, wakimaliza wanatoka wanaenda kazini kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu naye atufungue ili tufanye hivyo, tuendelee kumfanya Mungu awe sehemu yetu katika maisha yetu ya kila siku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku huo Mungu akamtokea asema, ivunje madhabahu ya baba yako. Madhabahu ya baba yako ndicho chanzo cha nyinyi kuteseka. Nenda kaivunje, usiivunje mchana, ivunje usiku. Chukua ng'ombe wa miaka 7, kaivunje ile madhabahu kabla ya watu hawanapokuja kuitolea pale sadaka madhabahu, wakija wakuta imeanguka na imejengwa nyingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo hii nasikia moyoni kwamba tuvunje madhabahu na tujenge madhabahu nyingine. Tuvunje madhabahu na tujenge madhabahu nyingine ya Mungu.
Amen.
Tunavunja zile madhabahu ambazo wametuconnect wewe bila kujua. Unajua kuna mambo mengi sana yanaendelea. Nimetoa pale mwanzoni nikasema sisi bwana tumezaliwa. Mimi nilikuwa niliona kuna mtu amezaliwa, naona wabibi wamejipanga hivi. Lakini kila anayemshika mtoto anasema la kwake. Wengine sio watu salama. Haleluya. Wengine sio watu nini?
Anashika mtoto wako alafu anamwekelea ya kumwekelea. Alafu unampokea mtoto kashawekelewa, kwa sababu kupitia kushika tu watu wanaachilia vitu. Wewe unajua una mtoto, kumbe mtu kashasemea kwamba huyu asifanikiwe, hata akifanikiwa asionekane kama mtu asiyefanikiwa, kila kitu kipotee au asiendelee au asidumu katika eneo fulani. Sasa hapo tunahitaji maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja anaweza kusababisha kundi zima likafungwa. Unasema nini? Aka nimuulize, alipokosea alisababisha Israeli ipigwe. Kweli sio kweli? Jamani, lazima tuelewe kwamba kuna mtu mmoja wenu kwenu anaweza kaleta shida. Anaweza kuleta shida. Lakini pia akitokea mtu mmoja ambaye anayemfahamu Kristo, anafahamu Mungu ni nini, anaweza kutatua shida. Kwa sababu nguvu za shetani hazina mamlaka, hazina uwezo juu ya nguvu za Mungu. Haziwezi kukaa. Mahali pote alipoingia Yesu, mapepo yenyewe yalisalenda. Mahali popote utakapoingia mwana wa Mungu ukiwa umeshiba, nataka nikwambie nguvu za Mungu, nguvu za giza haziwezi kuendelea kudumu hapo. Tuendelee.
Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake,
Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake,
akafanya kama Bwana alivyomwambia.
akafanya kama Bwana alivyomwambia.
Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake.
Kwa sababu Gideon aliogopa watu wa nyumba ya baba yake, kwa sababu walikuwa wamepatana, asitokee mtu kuvunja hii madhabahu. Atakapovunja hii madhabahu tutamuua. Baba yake alikuwa amefungwa akili. Narudia tena, baba yake alikuwa amefungwa nini? Baba yake alikuwa amefungwa nini? Utaelewa kule mbele kwa nini baba yake nasema alikuwa amefungwa akili. Ili shetani afanye jambo awazubaishe, awatese, anahakikisha anamfunga mmoja wenu mkuu wenu, ili msije mkatoka. Akimfunga huyo wote lazima mwende. Wote mtafata huo mkia, wote mtafata hiyo njia, wote kama kuabudu kitu fulani mtakiabudu, kama kuabudu kitu kisicho sahihi mtakiabudu, kwa sababu yule mkubwa amefungwa ambaye ni kiongozi wenu, direction yenu ndio amefungwa. Kwa hiyo anapowaongoza mnakwenda. Tunamhitaji Baba yetu wa mbinguni
Amen.
akatufungue, atuweke huru, na neno hili likatuweke huru kweli kweli.
Amen. Amen.
Twende.
Hakuweza kutenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku.
Akatenda usiku.
Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama
Sikiliza, watu wa mji walipoondoka asubuhi na mnajua mapema saa ngapi?
na mapema.
Sio 11. Bado hapo asubuhi saa 9 ni mapema. Saa 9 wewe unaamkaga kuomba saa ngapi? Ndio unavuta shuka unasikia kabaridi na usingizi, alafu unashangaa umeota ndoto za ajabu. Hiyo saa 9 unashangaa unaota unakimbizwa. Unaota unalishwa nyama, unakula nyama. Unaota unakula ubwabwa. Unaota mnakunywa juisi, mko na watu kwenye nyumba nzuri. Mwingine anaota anafunga harusi. Mwingine anaota vitu fulani, yani wanaota vitu vingi. Hiyo mapema, kwa sababu wale jamaa walikuwa wanaenda kutoa sadaka zao. Wanaenda kwenye ile madhabahu wanatoa sadaka. Lakini Gideon akafanya mapema. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya mapema kabla wale jamaa hawajaenda, akawawahi. Akafanyaje?
Anasema, tazama madhabahu ya Baali imebomolewa.
Wanakuta madhabahu ya Baali imefanyaje? Oho, jamani, mbona hamuelewi? Wakakuta madhabahu ya Baali imefanyaje? Narudia tena, wakakuta madhabahu ya Baali imefanyaje? Lakini lazima ukumbuke uone wapi wametoka. Gideon alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi. Alikuwa na nyama na damu kama mimi na wewe. Tunahitaji kukombolewa, tunahitaji kupona. Tunahitaji kutoka kushikiliwa na miungu. Kila mmoja akatae. Kila ukoo, hakuna mtu anayebisha. Kila ukoo una Mungu wake. Ndio maana kuna mkuu wa ukoo, si ndio?
Amekabidhiwa, ana maelekezo. Nikasema hata kama utaenda kuzaa mtoto Marekani, ukasema atakuwa Marekani, nataka nikwambie kama umezaa na Mhehe atakuwa Mhehe tu, hawi Marekani. Hiyo ni mambo ya nyama tu. Asili inafuatilia huyu, inasema huyu ni Mhehe, huyu ni Mnyamwezi tu, hata kama ukienda kumzaa kule Marekani. Na zile roho zitainuka, zitamsumbua tu. Sijajua unanielewa? Zitamsumbua tu. Kwa hiyo hapa tunahitaji utatuzi wa ndani, elimu, maarifa ya kiungu tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Yesu kwenda msalabani, Yesu kuacha enzi akashuka kwa ajili yako bure. Yaani wewe ni kusikiliza na kuamini na kuishi hayo, na usitishwe na chochote. Hivi ninavyosema msiogope na msitishwe na chochote, manake ndivyo ilivyo.
Amen.
Yesu yuko juu ya kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe, twende.
Na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu.
Imekatwa. Ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Ehe.
Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili?
Wakaambiana, nani aliyetenda jambo hili? Sikiliza. Na leo hii tumesema tunaenda kubomoa madhabahu. Wataambiana, nani aliyetenda jambo hili?
Amen.
Lakini nataka nikwambie hawatuwezi. Hawatuwezi kwa jina la Yesu. Hawatuwezi kwa jina la Yesu. Maana tunashinda kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Zile madhabahu za mapepo lazima zianguke. Zile ngome za mapepo lazima zianguke. Zile ngome za miungu lazima zianguke.
Amen.
Miungu ya ukoo lazima ituachilie.
Amen.
Sikiliza, neno la Mungu limesema unazaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili unahama DNA pia. Unahamia upande wa Yesu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea na huko. Hayo maagano achana nayo. Fuatana na agano la Yesu Kristo ili ufaidi maisha yako hapa duniani lakini pia na mbinguni. Haleluya. Yaani uishi kwa shida alafu umeokoka. Wewe vipi? Kaa vizuri, lielewe neno la Mungu. Kama umeokoka hakuna kuteseka tena. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kama alipigwa akachukua huzuni, akapigwa akachukua magonjwa, akapigwa akachukua umaskini wako, akapigwa akakufungua vifungo vyako. Kuna nini kuendelea kubaki kwenye hivyo vifungo? Haleluya. Kama kuna mtu tajiri, Yesu ni tajiri. Yesu atakutajirisha. Usiogope vitisho vyao. Jitenge nao. Jiunganishe na Yesu Kristo kuliko kujiunganisha kwenye miungu. Na kama ulikuwa unaagiza fedha, ulikuwa unaagiza unasema mimi siji, nyinyi tumieni hizo milioni 1 hiyo. Ulikuwa unaenda. Sasa leo ukakate. Uko tayari kukata? Uko tayari kukata? Bado. Mko tayari kukata? Kama hamko tayari mimi sitaomba. Nataka kwamba tuombe na watu ambao wako tayari kuachana na hivyo vitu wenyewe. Uko tayari kukata? Miungu inatesa vizazi. Miungu inawaingiza watu kwenye tabu. Miungu inawaendesha watu. Ehe, twende.
Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili.
Wakasema Gideon mwana wa mzee Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Na leo hii watakapotafuta wanasema mtoto fulani wa mzee fulani amefanya jambo hili, lakini nimesema hawatuwezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawatakuweza. Yesu tuliye naye ni mbabe. Yesu tuliye naye ni mjanja. Anapita wajanja wote. Yesu tuliye naye ni mbabe. Yesu tuliye naye ni mjanja. Wakasema huyu mjanja weka walinzi, maana wasije wakamuiba. Atasema kwamba amefufuka. Udanganyifu huu utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Na tena nakwambia kwamba miamba yenyewe ilipasuka. Kama miamba ilipasuka, hawa watu watakaa na silaha zao.
Wakasalimu amri wenyewe. Haleluya! Nataka nikuhakikishie, huyu anatenda jambo hili kwa maelekezo ya Mungu, na Mungu ana ulinzi ambao wewe hujui, hauonekani kwa macho. Acha kuchukua hirizi unaiweka, acha kuchukua sijui mavi ya nini unayaficha, unaweka kitandani, sijui unaweka wapi, watu wanaweka kwenye biashara zao, au watu wanaweka wapi. Kila kitu chochote ambacho ulishawahi kukifanya au mtu alikuwa anakifanya, nataka nikwambie, mpe Yesu nafasi. Ukisema Yesu amefufuka, amefufuka kweli kweli. Ukisema habari ya Pasaka, maanake unafahamu unachosema. Pasaka, damu ya Pasaka inanena mema. Ikakunenee mema leo, ikakunenee mema leo, ikakunenee mema leo. Mungu alipokuwa akiwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, wakati Mungu anaruhusu watu, Farao amekataa kuwaachilia, Mungu aliwaambia wana wa Israeli akasema, kila Myahudi ahakikisha anaweka alama ya damu kwenye miimo ya milango yao, kwa sababu usiku atapita kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usiku nitapita kuhukumu. Wale watu wakachangamka, wakawa watii. Hata Wamisri nao wengine baadhi wakasikia na wenyewe wakaweka alama, wakajiunganisha na Mungu wao, wakajiunganisha na Mungu wa kweli. Mungu alivyopita usiku kuhukumu, wakapona. Walipona Wayahudi, lakini kila mzaliwa wa kwanza wa Farao, wanyama wa nini, wote walionja mauti. Nataka nikwambie, Mungu huyu tunayemzungumza ni kweli, na kama kuna adui atajaribu kuendelea kukufuatilia, atakiona cha moto. Unasema nini? Kamuulize Farao. Alijaribu kuwafuatilia wana wa Israeli, alikiona cha moto kwenye bahari ya Shamu, majeshi yake yote yalipotea. Musa akawaambia akasema, mnaowaona msiwaogope. Na mimi nakwambia wale unaowaona huko usiwaogope, wale unaowaona usiwaogope, si chochote. Mungu tuliye naye ndio kila kitu. Anaweza kuikausha bahari watu wakapita, anaweza kukausha mto wa Yordani watu wakapita juu yake, anaweza kutengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Huyo ndiye Mungu ninayemzungumza hapa, ni Mungu mwenye nguvu aliyeshinda kifo na mauti. Yeye alishinda kifo na mauti, yeye alishinda kifo na mauti, na atakufufua, atakutoa kwenye makaburi, mahali walipokufukia, mahali walipokusemelezea vibaya, Mungu anaenda kukutoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Watashindana, hawatatushinda. Tunashinda kwa nguvu za damu ya mwana kondoo.
Amen.
Malizia hapo.
Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi,
Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi,
mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali.
nataka uwe makini hapo. Mlete mwanao afanyaje?
Afe.
Mlete mwanao afanyaje?
Afe.
Mzee Yoashi alikuwa anasimamia madhabahu. Unajua kuna watu huko wanasimamia madhabahu za mapepo bila kujua wamefungwa. Sasa wewe uko hapa kwa neema utawafungua. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu huko, wako watu katika koo zetu, wako watu katika familia zetu wanasimamia zile madhabahu na wanasababisha mateso kwa watoto wao, wanasababisha mateso kwa familia zao, wanasababisha mateso kwa watu mbalimbali, lakini kwa sababu wamefungwa. Mimi nataka nikuhakikishie kwamba wao pia wamefungwa, lakini kupitia wewe wataenda kufunguliwa leo.
Amen.
Kupitia Gideon baba yake akafunguliwa. Gideon baba yake Yoashi akasemaje?
Anasema Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye.
Sikiliza. Yoashi akasemaje?
Akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana
Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana, wanashindana na mkuu wa madhabahu.
naye. Anasema, je, mtamtetea Baali?
Akili zake zimefanyaje? Siku zote alikuwa anaitetea hiyo madhabahu. Siku zote alikuwa anaitetea hiyo madhabahu. Na waliweka maagano kwamba atakayevunja uawe. Lakini kilichotokea kwamba Mungu kupitia Gideon amemfungua mzee Yoashi akili.
Amen.
Anasema tetee yenyewe. Haleluya. Sijui unaelewa hapo? Bahari na ijitetee yenyewe. Yaani amesimama kwa ushujaa.
Watu wamemzunguka wanashangaa. Anasema bahari na ijitetee yenyewe. Ehe.
Asema, au mtamwokoa ninyi?
Au mtamwokoa ninyi?
Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi.
Umeona? Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilia tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Yeye atakayemtetea leo auawe mapema. Haleluya. Unaona kufunguliwa kwa akili. Unaona mtu amewekwa, amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashangaa, anashangaa, shangaa, hivi niko mji gani leo? Ah, kumbe ndo kuzuri. Ah, kuna nini kilikuwa kina, kumbe nilikuwa niko wapi hivi ni? Unajua kuna mtu anakuwa anafunikwa kama amevalishwa ile nguo jeusi. Kwa hiyo anatembea tu giza, ila haoni, ila yupo tu, anaendelea siku zote anatekeleza kitu. Watu wanashangaa, lakini kwa sababu amefungwa. Alipoondolewa hilo vazi, akasema nyinyi mtamtetea huyu, si Mungu huyu, mtamtetea nyinyi, ajitetee mwenyewe. Kumbe tunaabudu kitu ambacho hakiwezi chochote. Ajitetee mwenyewe. Na leo atakayemgusa mwanangu leo atakiona cha moto. Haleluya! Leo atakayemgusa mwanangu atakiona cha moto. Atakufa leo hii mapema, mapema. Sema mapema. Mapema, yani mapema mapema aondoke. Huko unajua taarifa zinajulikana. Sema mapema. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anatuweka huru kweli. Sisi tumepewa nguvu zote. Yaani nasikia ile nguvu ya Mungu, nataka kutembea ukijiamini. Yaani hakuna chochote. Wewe ukikanyaga Tanzania, kanyaga ni nchi yako. Mungu amekupa, kanyaga hiyo miguu tena umeokoka, kanyaga vizuri kabisa. Kandamiza hiyo nchi. Usiishi kwa wasiwasi kwenye nchi yako. Usiishi kiutumwa wakati umempokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikajulikane kwamba katika mji huu kuna kanisa linalomwabudu Mungu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, na watu wake wamekombolewa, na watu wake wana uhakika na Mungu wanayemwabudu na Mungu wanayemtumikia. Hakuna wasiwasi. Haleluya. Haleluya. Ehe, twende.
Anasema kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake,
Kama yeye ni Mungu. Haleluya. Nasema hiyo miungu hiyo iliyokuwa imekuingiza kwenye maagano, ijitetee yenyewe, leo tunaivunja.
kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake.
Kwa sababu mtu mmoja amefanyaje? Jamani, amefanyaje? Unabomoa hubomoi. Unabomoa hubomoi. Nitakuruhusu ubomoe hiyo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na tutabomoa kweli. Nataka nakuambia kwamba tutakapobomoa utaweza kuona ishara kadhaa, lakini tutabomoa. Mtu mmoja unaweza kuvunja madhabahu, ukashangaa watu wako wanakupenda upya, ukashangaa kuna ukarimu mpya kwako, unashangaa watu wanakusogelea, unashangaa na wewe unaanza kupata mpenyo katika maisha yako. Hizo madhabahu lazima tuzivunje, tuziondoe, na watoto wetu wapone, wajukuu wapone, vitukuu vipone, vilembwe vipone kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ehe.
Basi akamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi madhabahu zipo zinaunguruma. Wengine wanaitwa kwa vitisho. Sipokuja, sipotuma, sijui nini na nini. Mtu anatetemeka, jamani jamani, jamani jamani. Wewe Yesu uliye umeokoka, unasema umeokoka, umemwamini Yesu Kristo, unafahamu kazi ya msalaba? Kazi ya msalaba ni kutuokoa na kutuponya na kututoa kwenye vifungo. Haleluya. Isaya 52. Isaya 52 inasemaje?
Mstari wa kwanza. Nasema, amka, amka, jivike nguvu zako, ee Sayuni.
Amka, amka, jivike nguvu zako, ee binti
Sayuni.
Sayuni.
Jivike mavazi yako mazuri,
Jivike mavazi yako mazuri, ee Yerusalemu, mji mtakatifu.
ee Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea
Kwa maana tokea sasa
Hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amka, endelea.
Jikung'ute mavumbi, uondoke uketi.
Jikung'ute mavumbi. Hivi mtu anayejikung'uta mavumbi anakuwa wapi? Jamani, mtu anayejikung'uta mavumbi anakuwa wapi? Kwanza amesema inuka, alafu fanyeje? Jikung'ute mavumbi. Watu wako kwenye mavumbi, watu wamekandamizwa, watu wako kwenye mateso, watu wako kwenye huzuni, lakini neno la Mungu linasema inuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia mtu wa Mungu naye nisikiliza hapa, inuka.
Amen.
Inuka kwa jina la Yesu. Inuka, jikung'ute hayo mavumbi. Inuka, toka kwenye huko kwenye mavumbi. Toka hapo chini ulipokuwa umekandamizwa muda mrefu. Watu walikufanya uwe mtumwa. Toka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Ehe, twende.
Uondoke uketi, e Yerusalemu.
Uondoke uketi, e Yerusalemu.
Jifungue vifungo vya shingo yako,
Jifungue vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa.
e binti Sayuni uliyefungwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ufanyeje? Jifungue. Jifungue wewe mwenyewe, jifungue. Hapa swala tutaanza kujifungua mwenyewe, kwa sababu vifungo ulivyofungwa unajua unapitia wapi ili utoke. Kwanza jikung'ute, inuka. Baada ya kuinuka, jikung'ute, jikung'ute, alafu simama, anza kujikung'uta, ujifungulie vifungo ulivyofungwa. Nitakuongoza kidogo tu, lakini huko ndakuachilia ili ufunguke mwenyewe, kwa sababu njia unayoipita unaijua wewe mwenyewe, kwa sababu uwepo wa Mungu utakuwa hapo, utakuwa umetufunika, kutakuwa kuna kitu kinaendelea na Mungu atakuwa anaendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ili tutoke kwenye hizo jela, ili tutoke kwenye huo utumwa, ili tuondoke kwenye hizo shida, kwa sababu tumefika mahali tunamhitaji Mungu. Usishikilie kitu kinaitwa mila, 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 unatekeleza mila, unatekeleza, kumbe unaenda kuyachukua mashetani, unaingia nayo nyumbani kwako. Kama unakaa Dar es Salaam, maanake unaenda kufanya mila zako, ukirudi unarudi na mapepo yote kwenye nyumba yako, yanakaa, yanaendelea kukumiliki, yanaendelea kutawala, na wewe ghafla unashangaa zile roho za wale watu zinaanza kukufuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya viongozi ambao walitangulia, walivyotuelekeza na tunawaamini, tunajua kama wako sahihi, kumbe wanatuingiza kwenye jela ya mateso ya muda mrefu. Haleluya, haleluya! Jifungulie vifungo. Tutakapokuwa tunaivunja hizo madhabahu, utajifungua kwenye hivyo vifungo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kusoma kitabu cha Mathayo, ile Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 20. 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 20.
Hata Sabato ilipokwisha.
Yesu hayupo kaburini.
Amen.
Yesu yuko hai. Kama Yesu yuko hai, na wewe uwe hai.
Amen.
Uhai uwe ndani yako. Magonjwa yakakuache. Magonjwa ya kila aina yakakuache. Taabu ya kila aina ikakuache. Kwa jina la Yesu. Upokee uzima kwenye damu.
Yes.
Upokee uzima kwenye mifupa. Upokee uzima kwenye macho. Pokea uzima kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ilimwagika kunena mema kwako. Twende.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Ndio.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya,
Tazama, atangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona.
ndipo mtakapomuona. Wakaondoka upesi kutoka kaburini
Wakaondoka upesi kutoka kaburini.
kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha.
Yaani zimechanganyika. Hofu na furaha zimechanganyika hivi, duplicated. Sijui ndio kitu gani humo ndani. Yaani wamechanganyikiwa, kuna hofu na furaha ndani. Ulishawahi kuchanganyikiwa na hofu na furaha? Ulishawahi kuchanganyikiwa na hofu na furaha? Kama hujawahi, leo itokee. Nataka ukitoka kwenye mlango huu, utakapotoka kwenye mlango huu, Uende nyumbani kwako, ukiingia kwenye mlango, yaani ukikanyaga getini kwako, kanyage kwa mamlaka kwamba nimeingia mwenyewe, mimi sio yule tena, sio yule tena niliyokuwa nimetoka asubuhi, nimerudi mwingine, nimerudi kivingine, ninaanza kumiliki na kutawala kwa namna nyingine ya namna tofauti. Na roho zote mliokuwa mkinisumbua, hamna mamlaka tena kwenye ardhi hii, hamna mamlaka kwenye nyumba hii, hamna mamlaka kwenye mali zangu, hamna mamlaka kwenye mifugo yangu, hamna mamlaka kwenye shamba langu. Achia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Haleluya, haleluya. Yesu ni mfalme juu ya wafalme wote, wote wanasalimu amri kwake. Haleluya. Ehe, twende.
Nasema wakaenda mbio wakawapasha wanafunzi wake habari.
Wakaenda mbio. Ulishawahi kuona mbio za wanawake? Uliwahi kuona mbio za wanawake? Kama amevaa ile nguo ndefu anashika na alikunja hivi, alafu anaanza mbio, anawahi kupeleka taarifa, maana wamepewa taarifa iliyochanganyika ndani. Kuna furaha humo humo na yani wamechanganyikiwa na kueleza pale, naona walieleza kuchanganyikiwa haraka haraka. Hivi unaelewa ninachosema? Yesu ametufufua kweli. Unatoka kwenye makaburi. Kuna watu wanashikiliwa, wanaishi, lakini wamesemewa maneno, wakachimba watu kaburi, wakalifukia chini, wakasema huyu ndio fulani, tumemfukia hatafanikiwa. Nataka nikwambie utafanikiwa. Unatoka kwenye kaburi lako kwa jina la Yesu Kristo. Watu wamesema huyu hatapanda cheo, tunamfukia, tunamtengeneza, tunamwekelea huko. Nataka nikwambie Yesu Kristo amefufuka. Haleluya. Wale watu wamesema hautapata kazi, wakakusemea maneno, wakakufukia, wakaweka na msalaba. Tunavunja vunja kila kitu, tunabomoa kila kitu kwa jina la Yesu. Tunavunja kila kitu, yawe majeneza tunayabomoa, viwe vyungu tunavipasua, tunafukua hayo makaburi kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema. Ukombozi wa mwana kondoo unanena mema katika maisha yetu. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Tunataka tutoke hapa tukiwa na ushindi. Haleluya. Haleluya. Umemaliza dada? Mstari wa mwisho umemaliza?
Sijafika mwisho.
Malizia twende.
Sema, na tazama Yesu akakutana nao akasema, salamu.
Yaani mbio, yaani wanakimbia alafu wanakutana na Yesu.
Wakakaribia wakamshika miguu wakasujudu.
Mbio zile salamu, eh? Mungu wangu. Tumekutana na wenyewe kwa tetemeko wakaanguka, wakaanza kugusa miguu ili wahakikishe. Akamwambiaje?
Kisha Yesu akasema, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakaponiona.
Msiogope. Nendeni mkawaambie waende Galilaya, ndiko tutakapokutana nao.
Nao wale walipokuwa wakienda,
Nao walivyokuwa wakienda,
tazama baadhi ya askari waliingia mjini,
tazama, baadhi ya askari waliingia mjini.
wakapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Hao wanaitwa nini? Hao wanaitwa wazushi. Hebu sema wazushi. Sema tena wazushi. Usikubaliane na wazushi. Usiamini taarifa za wazushi.
Amen.
Wazushi walikuwepo toka enzi hizo na sasa wapo. Hata Iringa wapo. Lakini usikubaliane na taarifa zao.
Amen.
Taarifa za kizushi usiziingize ndani yako.
Amen.
Tunaingiza taarifa za kweli.
Amen.
Haleluya. Ehe, twende.
Wakakusanyika pamoja na wazee wakafanya shauri.
Wakafanya nini? Shauri.
Wakawapa askari fedha nyingi.
Wakawapa askari fedha nyingi.
Wakasema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba, sisi tulipokuwa tumelala.
Jamani, wakafanyaje? Wakawapa askari fedha, wanawahonga ili wazuie kile kilichotokea. Inawezekana? Hivi unaweza kuzuia mpango wa Mungu wewe? Yaani unazuia tukio hilo, inawezekana? Ehe, twende.
Na neno hili Okay. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye,
Na neno likisikilikana, sisi tutasema naye,
nani tutawaondolea wasiwasi.
nanyi tutawaondolea wasiwasi. Yaani hapo wameshawawekelea kuburungutu la fedha, waseme uongo. Jamani, rushwa ilikuwepo toka zamani. Watu wanageuza uongo kuwa kweli.
Basi
Ehe.
wakazitoa zile fedha
Wakafanya kama walivyofundishwa,
Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi
na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi Hata leo.
hata leo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Wengine waliona shaka.
Yesu akajibu kwao akasema nao. Akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa sababu ili apewe mamlaka yote mbinguni na duniani ilibidi akishinde kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunayemkiri na tunayemwamini na tunayemtumikia ni yule aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya. Hatuna mtu wa kubabaisha, hatumwamini mtu wa kubabaisha. Tunamwamini aliyeshinda kifo na mauti. Mama, baba, kaka, kijana, binti, uko salama. Uko salama. Tunaye aliyeshinda kifo na mauti. Ehe.
Nasema basi nendeni mkawafanye mataifa yote,
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na